Kwa majina naitwa Rashid Dawa, ni mkazi wa hapa Dodoma Stendi na ni mtu ambaye tumenufaika na mkopo wa halmashauri wa 10% wa wilaya. Kiukweli changamoto tulizokuwa tunazipitia mwanzo zilikuwa ni kubwa sana kuliko sasa hivi. Yaani changamoto ya kwanza tulikuwa tunazozipitia, kwa sababu pikipiki ya kipande kwa mtu bosi, usipompelekea yani hajui kama leo kuna siku mbaya au siku nzuri. Usipompelekea inawezekana akachukua pikipiki yake afu ukakosa kazi ya kuendelea kufanya, au la utakiwa uende nyumbani ukachukue hela yako nyumbani ya siku nyingine ambayo ya ulifanyia shughuli zako nyingine zote, umrejeshe bosi afurahi, wewe uendelee na kazi yako, la sivyo pikipiki yake anachukua. Hizo ndio changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo sana, lakini tofauti na sasa hivi.
Twende mwenyekiti wa vijana.
Sasa hivi kiukweli tuna relax kwa sababu ni 10% ambazo tulizozipata kwenye mkopo wa halmashauri huo, kiukweli umetupa manufaa makubwa sana kuonekana kwamba sisi ni wana, kila mtu ana kazi yake, anakuwa na kazi yake, kwa sababu tunakuwa tunarejesha kwa asilimia chache sana kuliko vile kwa mabosi wale ambao kila siku wanapeleka 10,000.
Kama mwanamume.
Lakini kwa 10% mkopo huu, jinsi hela tuliochukua halmashauri, utakuta labda kwa siku napeleka 5,000 au 4,000 na change. Kwa hiyo inaturahisishia sisi kufanya kazi kwa kurelax. Swala la kipande kidogo kidogo at least linakubeba, kwa sababu kipande bosi unawajua kabisa kwamba bwana hapa kila siku atakao niletee 2,000 au tunashumu 2,000 au 3,000, 4,000, yaani kivyovyote mnapopatana na bosi wako au unatakiwa kuletea 2,000. Umeona kipande. Kwa maana mtu afikirie kwamba saa hizi hapa mimi yani hapa nikiamka asubuhi nadaiwa 2,000. Lakini mkataba huyu unatumiza sana sisi, kwa sababu mkataba unaenda moja kwa moja mpaka kwenye sehemu husika ambazo serikali kwenda kuingia mkataba na huyo mtu. Kwa maana mkataba una yeye mkataba wake, kwa sababu utakuwa na uhitaji wa ile kitu, atakuwekea mkataba yeye anavyotaka yeye. Kwa maana kama atakwambia bwana kila siku niletee 12,000, na kila labda kama kila siku, kama sio kila siku, utakuta kwa wiki 12,000 ile unapiga kwa wiki. Kwa hiyo kipande upeleke kwa ule mkataba upeleke kwa kila wiki, kwa maana 12,000 mara siku 7 ndio upeleke. Usipopeleka maana yake mkataba wako utakuwa umefanya umeuvunja. Kwa maana kwamba unaweza ukajitahidi kwa sababu sisi tuna misimu miwili mitatu ambayo inakuwa kidogo ya hela, ambayo kwenye kulima tunakuja kwenye mavuno pale kidogo tunakuwa na hela. Sasa ule msimu labda utakuwa ume overdose zile pesa zile kupeleka, baadaye upeleke 12,000 kwa siku, utakuwa labda unapeleka 30,000 kwa overdose, ili tu mkataba wako uende haraka haraka.
Twende twende dawa.
Sasa tunapoelekea miezi ya mbele kule, kuanzia miezi hii tunaenda nayo huko mbele, mkataba unakuwa mgumu kwa sababu mishe zote zimetulia.
Ndio maana nilikwambia kwenye ujumbe wangu kila kazi na ugumu wake.
Kwa maana sasa hizi mishe zilipotulia hivi, kuna shida kubwa sana hizi pesa kuzipata kwa wakati.
Umeona shughuli.
Kwa maana bosi sasa ukimwambia bwana leo bwana wiki hii hela imefemea hapo, hakuelewi. Kwa maana yeye mkataba wake anasoma mkataba unasemaje, siku wiki mbili usipoleta ile hela anachukua pikipiki yake. Alafu angalia kule nyuma ile ulimletea, umemletea hela nyingi sana ambazo inawezekana yeye akawa na asilimia kupata pikipiki nyingine. Sasa kwa sababu mkataba umenani, kwa sababu mkataba umekutoa ule nani, basi anachukua pikipiki yake.
Wapunguze nini au walegeze kitu gani kwenye ile mikataba yao ili wao kama mabosi wanufaike na vijana ambao wanawapa hizo pikipiki waweze kunufaika na kuendesha familia zao.
Cha kwanza mimi nasikitika sana kwa vijana ambao wasiofanya shughuli zao binafsi ambazo wanakaa tu. Nimepata malalamiko mingi sana, ikiwa kama mimi kwanza ni mwenyekiti wa vijana ngazi ya CCM hapa Dodoma. Nimesikitishwa sana mambo ya vijana wanakutana mambo wanayofanya, kwa sababu wale hawaangalii nini taratibu ufanywe kupata ile 10% ya mkopo. Wao wanakuangalia wewe kwa nini umepata. Yaani kwamba wanamaanisha kwamba yani wewe labda kuna mtu wewe yuko nyuma yako labda ndo amekufanyisha upate, au utakuta wanawapa viongozi wetu tuhuma mbaya ya kusema kwamba mnawapendelea hao. Kumbe kuna utaratibu wako wa kufuatilia kwamba kuna fuata taratibu. Na uzuri wake mheshimiwa diwani wetu hapa Dodoma, kila kijana anampambania ili kama uelewi nifuate, yani anasema kabisa kama uelewi chochote nifuate mimi nikupe issue yote ili ufanikishe swala lako. Lakini wengi wanakaa kijiweni, wakikuona tumekuja ba umefanikiwa mpango wako mkopo, wao kazi yao kulala, umeona? Wanapewa wao tu, wao tu. Kwa maana wao hawafanyi utaratibu wote, hawafanyi maendeleo kusema kwamba tufuatilie, hawafanyi kazi zao binafsi. Lakini pia kingine ambacho kuhusiana na hii hawa wamiliki wa pikipiki ambao wanatupa mikataba, kiukweli wanatumiza sana. Yaani mimi nilikuwa naona au nilikuwa naomba Hii wakitupa mikataba yao angalau na sisi watupe fursa ya kuona kwamba sisi ni watu gani, kwamba sababu sisi ni wafanyaji wa kazi, tunajua changamoto zetu. Watupe fursa tuweke vipengele angalau na sisi wao yeye kimbebe na sisi kitubebe, kwa maana kwamba kama tutakuwa miezi fulani, hebu miezi hii kama utaleta hela, lakini kama kuna miezi fulani mibovu tuandikiwe pale kati, kwa maana kwamba kuanzia mwezi wa 8 huu mpaka mwezi huu wa 12 marejesho yako yalikuwa sio mazuri, yalikuwa haya hapa. Kwa maana bado tuendelee nao, kwa maana sisi tuendelee, asituambie kwamba bwana ndo basi, aseme bwana wewe toa hela, lakini tuandikiwe, kwa maana kwamba bwana hapo bwana hujapeleka vizuri hela hizi, kwa maana bwana wiki miezi inayokuja hiyo unatakiwa ufidie. Lakini wao wanaweka mkataba kwamba ukifeli tu, yani hata wiki moja ukifeli tu, kwamba pikipiki inakuwa sio kwako tena, kwamba hela ulioleta nyuma ile si ya kwake na pikipiki anachukua. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo tunaomba sana hata mabosi ambao wanatumilikisha pikipiki waangalie sana hilo.
Na kwa jina naitwa Mkude Maulidi Nyombe. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha bodaboda cha Boda Kido Doma Stendi, kata ya Doma. Uwepo wa hizi pikipiki tumepewa na mkopo wa halmashauri wa 10%, na pia pikipiki hizi tunashukuru zimetupa mafanikio. Kwanza moja, tunalea familia zetu, pia wengine tunasomesha watoto na ndugu ambao walikuwa nyumbani kwetu, na pia zinatusaidia kwenye shida zetu ndogo ndogo, kwenda shamba na nini.
Kabla ya huu mkopo hali ilikuwaje na sasa pia hali ipoje?
Kabla ya mkopo tulikuwa tunaendesha pikipiki za vipande. Kwa hiyo tulishindwa kulingana na hali ya utafutaji wa kwenye kijiji chetu na kulingana na uchache wa abiria, kwa sababu ukifika msimu wa mwezi wa 8 wa 9 hali inakuwa ngumu, na abiria zetu wengi wanakuwa ni wenyeji, sio watu wa kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo tukiingia msimu wa shamba, watu wote wanakuwa mashambani, hali inakuwa ni ngumu sana. Kwa na sisi wenyewe pia tunaenda shamba, kwa sababu sisi tunahusika kwenye usafirishaji pamoja na kilimo.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya vijana kurejesha mikopo. Vipi ukiwa kama mwenyekiti unapambana na hizo changamoto au vijana tena wanajitambua?
Changamoto zipo. Changamoto ni zipo, lakini kama mimi mwenyekiti wa kikundi cha Boda Kido na kilimo huwa napambana nazo, na pia huwa nawaita mara kwa mara kwa sababu ni vijana wenzangu, nazungumza nao. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda tunajitahidi kuvutana hivyo. Zile changamoto ambazo tunaweza kuzitatua tunazitatua kama vijana na kama mwenyekiti ananisikiliza. Lakini kama kikundi changu hakina changamoto sana. Ikifika wakati hali ngumu, tunakaa tunazungumza, tunaangalia kiasi cha fedha tulichokuwa nacho, tunarejesha. Hali imekuwa tete zaidi, tunatoa taarifa kwa afisa wetu, bwana kuna changamoto 1 2 3. Na uzuri kwa sababu tuko kwenye kilimo na miaka miwili mitatu hii nadhani kilimo kila maeneo umeona changamoto zake, na sisi ndio tegemezi kubwa. Hatutegemei sana abiria kwa sababu abiria zetu ni wakulima. Kwa mkulima akifeli na mimi mwenyewe nimefeli na pikipiki ndio nimefeli kabisa. Kwa tunapambana nazo.
Unaambia nini vijana ambao bado hawapo tayari kuchangamkia hizi fursa?
Mimi nahamasisha kwanza, jambo la kwanza wajitambue. Wakishajitambua, wakishapata mkopo sawa, na wanajua nini wanachokifanya, kwa sababu sisi tumeshafanya, tumeona changamoto zake. Ila hasa lazima wajitambue ili wanapochukua mkopo wawe wanarejesha kwa wakati, wasikurupuke.
Kwanza sisi kweli hatuingilii sana ule uhuru wa masuala ya baina ya mikataba ya bodaboda na mwenye mali, lakini sisi tunadili sana na mikopo. Ndio maana tuliwaambia waachane na ile biashara, waje wachukue mkopo kwenye halmashauri. Wale vijana ambao umezungumza nao na hizo pikipiki ambazo umeziona, pikipiki zile wamepewa na halmashauri, wamenunuliwa na halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Tumepita katika vikao mbalimbali, wakapitishiwa ule mkopo, wakanunua bodaboda zao. Kwa sisi ushauri wetu wao waendelee kufanya marejesho katika halmashauri ili waweze kuendelea kupewa pikipiki zingine, ili waachane na hii mikataba ya mtaani ambao wao kwao inakuwa kero.